Afya Comedy.
Habari Tanzania, karibuni kwenye kipindi hiki cha Afya Comedy. Sasa leo hii dokta wenu Kitenge hayupo, niko mimi nesi wake, naitwa Laura Lawrence. Leo hii tumewaletea zawadi nzuri sana katika kuwafunza na kuwachekesha pia. Nawaleta kwenu wazee wa vituko ili mcheke na kupata elimu ya afya. Karibuni sana.
Okay, excuse me, excuse me ni samani eh? Excuse me sio samani.
Excuse me, maana yake unawakaribisha watu, jamani karibuni chakula.
Ah. Jamani karibuni sana kwa pamoja, tukae sebuleni, ndio muda wetu wa kucheka ule ndio unaanza sasa. Au baba, mama, mtoto wote sebuleni hapa mnakaa mnatoa mambo yameanza, mpela mpela. Tunacheka mwanzo mwisho na Afya Comedy.
Mwisho comedy.
Tuko na mtaalamu bosi kubwa. Mdogo wake fulani fulani, ajitambulisha majina yake mwenyewe.
Alwatani Ustazi Majambo, mzee wa ng'ambo, ukipenda vuka ng'ambo.
Yes. Ndio.
Karibu kwetu Mugambo.
Mama we.
Wananiita AKA mdogo wake na Pididi wa Tanzania, lakini Pididi asiyotumia mafuta.
Huo mjina huo ulioenda shule. Yes. Kweli usitumie sio mazuri. Mimi mwenyewe bwana naitwa maarufu Ustazi Mr. Bembeleza Gentleman, mwanaume sio na michepuko duniani, na sijawahi kufanya mazoezi, yanaumiza sana.
Duniani nini?
Hilo ndio jina langu kubwa sana. Sasa bwana, cha kilichotuleta hapa kikubwa kwenye Afya Comedy, watu wacheke.
Ndio.
Ndio nembo kubwa sana hii. Unaona?
Sana. We Afya Comedy habari ya mjini.
Afya. Yeah.
Wewe utapita wapi nani asijue Afya Comedy?
Sasa ndio unashangaa. Mwanangu sasa hivi unang'aa. Shavu shavu.
Afya Comedy hao.
Jicho kama unasoma talaka.
Bwana.
Pua kama alama ya kuuliza. Kidevu kako na godoro. Yaani unang'aa.
We acha tu.
Bwana,
Sifa zote zangu hizo.
sasa nikupe yalotokea mjini. Kila starehe ina mambo yake.
Ndio.
Yaani kila starehe ina mambo yake. Na anopiga starehe muda mwingine muamini au usimuamini.
Kwa nini?
Starehe zina mambo mengi. Kama bia. Bia ina mambo yake.
Ndio.
Unajua mtu akilewa unaweza kumwamini na usimwamini. Lakini asilimia kubwa kuna asilimia 50 kwa 50.
Kwa nini?
Mimi ametukuta siku moja jamaa kaja, ala haya mambo wewe acha tu.
Ehe.
Ilikuwa unajua si maustazi. Kifika Ramadhani si yani hatufungi mpaka tuone mwezi.
Mwezi.
Sasa tumekaa tushakaa sebuleni hapo tunasubiria mwezi tuone watu wafunge. Tumekaa tumekula pozi na makanzu yetu. Bagashe tumeweka upande yani. Yani unajua bagashe kuna uvaaje?
Ndio.
Mnaona bagashe ukivalia hapa hapa. Wewe yani mtu busara zako ndogo. Utavaliaje hapa? Ukivalia hapa hapa sio ubwabwa.
Kwa kila bagashe unapovaa ina staili yake.
Ukivalia hapa hapa kaa mbali na wake za watu. Hatari.
Hiyo hatari.
Sasa ustazi mwenyewe baki na katikati hapo. Kama hapa unaona hapa? Hapo ustazi anavaa hivi katikati. Yaani wewe mwenyewe huyo.
Ndio.
Sasa tumepiga kanzu zetu kutoka Omani, tumejifukiza miudi yetu imetulia pale tunang'ana subiria mwezi.
Ndio.
Basi bwana tukaekea wewe mwanangu, sasa mtu anaoona mwezi anapewa 10,000 hapa. Wewe tumekodoa macho angani watu, kila mtu akodoa jicho ikaona mwezi 10,000. Sasa tutafuta mwezi hapo angani tuone mzee, 10,000 kubwa.
Kwa hapo mnautafuta mwezi. 10,000 nyingi.
10,000 ya maana, 10,000 tena wewe. Basi tukape hii, si ndo akatokea mlevi yuko 140, akuja naimba imba. Kama nyinyi mnabishana nini? Kaambia wewe naye mlevi unatuzingua. Mimi sio kana nabisha, nawaambia ni ukweli.
Ndio.
Utuambie kweli, acha mambo yako wala. Nyinyi mnavaa makanzo nini? Kaambia bwana sisi tunabishana, nataka mna shida hapa, tunataka tufunge. Sasa sisi tumefunga afu mwenzetu umelewa. So kana mnabishana nini sasa? Kama tumewekea na ahadi, anaoona ya mwezi tunampa 10,000.
Ndio.
Akauza 10,000 mnayo haipo. Kaambia mjinga nini? Sasa kuna tukiweka zile hela tunge nani? 10,000 ipo hapa. Kabla sasa ina shida mtaioni, wekeni pale 10,000 kwanza niione.
Ndio.
Kwa sababu wale wabishi. Mlevi afanyi kitu mpaka akione.
Ndio wewe.
Kabla sasa ina shida kama toa 10,000. Kama mimi naonyesha mwezi sasa hivi dakika mbili nyingi. Kaambia unazingua. Jamaa katoa 10,000 ti. Hii kwani alichelewa? Dakika 10 tu. Sasa nyewe apoze mwezi huu hapa. Tunageuka hivi huu hapa mwanangu. Jamaa acha tupige makofi wetu wewe. Kumbe mlevi ana maana. Watu wanasema usimdharau cheza za katozo kwenye msiba, ndio siku ile sasa. Hii bwana pombe hazina masino kana kwa kagiza bia nyingine kanywa. Si ndio kalewa akapitiliza. Kaza sasa na hapa surprise. Kale tukatulia. Surprise tena.
Surprise?
Sasa ule si wa kwanza ameuona, mwingine huu hapa akasema oh mama yangu. Kaua bendi. Sasa miezi inakuwa miwili kwa pamoja mwezi gani?
Hakuna kitu kama hicho.
Si ni hatari wale matatizo.
Pombe sio za kunywa. Uangalie pombe, sio unakunywa kunywa tu.
Amna kipo pombe nyingine nzuri.
Kwa nini?
Pombe nyingine kama ile pombe ya kwetu ile. Unakunywa afu na nani unafunga kamba huko. Special hiyo.
Sasa hiyo pombe. We pombe unakunywa inashuka chini.
Yani unafunga kamba kwa sababu vitu vinaweza vikashuka wenyewe usijue.
Yaani hapo ndo yani ulevi umekamilika. Hai bwana ya maisha. Bwana sasa mimi nimekumbuka kitu sasa hivi.
Kitu gani ulichokumbuka?
Hii tuongee si tuongee kidogo kidogo si tusisikie.
Tuongee. Ndio.
Ati ngoja. Kwani Chama yuko Yanga kweli?
Chama. Chama si anaenda kwa mkopo kidogo.
Kwa mkopo eh? Hata mimi naona.
Ameenda kwa mkopo afu anarudi tena.
Bwana tunaongea siri, jamaa yupo kwa mkopo.
Jamaa yupo kwa mkopo.
Nakaa tu yani kwenye kuna nani tu klabu bingwa akimaliza arudi kule kwa alikotoka. Kwa sababu kwa sio kwa chengazi alifunga goli magoli mangapi?
Ah, we mtu kapiga assist 4 peke yake.
Assist 4 na magoli mawili.
Na magoli mawili.
Kwani yule jamaa zeeki eh?
Ah. Kuna watu wanazeeka lakini sio Chama ndugu yangu.
Yule zeeki eh?
Azeeki.
Tuibiane siri. Bwana oja jamaa zeeki kweli mwanangu.
Azeeki.
Sasa haya maisha mwenzio juzi amenikuta makubwa.
Bwana.
Starehe za nani hizi?
Zipi?
Watu tangazo njooni huku la sila mgambo likilia Bwana kumbe bwana sasa hivi bwana kuna staili mbili.
Ya kwanza
Kuna staili mbili ya nani ya kumkimbia mwizi au kumtoroka mwizi. Sasa hivi watu wanaiba kisasa.
acha masiara.
Acha mambo badilika sasa hivi.
Unaibaje?
Sasa hivi unapata shida wewe pesa kwa nini?
Unaibaje? Mimi nataka nijue hapo unaibaje.
Siri ya kuiba. Kuna siri ya kuiba ndogo. Kenda sehemu kwanza, ukenda hivyo, ukenda kama wewe, huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Kuna staili mbili za kuiba.
Ya kwanza.
Staili ya kwanza unakuwa mpole. Unafika unataka kuiba yani. Watu tunaelekeza watu eh.
Ah. Hilo nao neno. Ila unawafundisha watu.
Hamna. Staili ya kwanza unakuwa mpole. Ushakuwa mpole tayari unaenda mpaka pale, jamani hodi karibu.
Ya kwanza.
Karibisha vizuri, una shida ya maji, unaomba maji, unakunywa. Fika sehemu, lakini nyumba unalenga.
Uangalie na nyumba, nyumba na nyumba, sio nyumba ya Fatuma tu unaingia.
Angalia nyumba yenyewe. Basi. Kwa masera usiende. Kwa sababu kwa masera wanaga hela zaidi ya nani vile vile.
Maa kuna njia za mkato lakini sio jeshini.
Sasa unaingia nyumba yenye heshima. Fika unapiga hodi, unaulamba, jamani hodi karibu, nimekuja hapa mgeni wenu jamani, mimi nina shida nini na nini, naomba kazi. Na watu wanakupa kazi pale. Shakupa kazi unafagia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Fuata siku unaondoka na lakini wake kukamata. Sasa utaenda kuuzia wapi?
Kazi unayo.
Utajua.
Mimi sikuingilia kukamata.
Bwana
Wewe wafundishe watu tu. Mtu akikamatwa huko mimi sipo.
sasa ila sasa wanawake wa Bongo nasi nao na mwanangu mwanamke kona anakupeleka guest, mwanamke wa Bongo sio watu wazuri.
Sana.
Wanachuna.
Sana.
Yaani ukiona mwanamke anakupeleka guest ujue mke wa mtu huyo.
Ha?
Wote wana vyumba.
Ah.
Wamejipanga mjini hapa.
Kumbe
Hao wanafika masiala. Wanakuambia yo baby tusiende guest na chumba changu, ujue umeisha.
kuwa makini.
Kuwa makini.
Tahadhari jamani.
Tahadhari.
Sio unakubali kubali tu.
Kwa sababu demu sasa hivi demu msela anakuitia baa. Anamaliza na wewe huko juu kwa juu, no, yanaisha.
Juu kwa juu yanaisha.
Sasa demu kisikia twende baa baby, ujue anakuchuna huyo. Ukifika baa tu anakupa bia ya kwanza, bia ya pili, bia ya tatu, message zinaanza.
Bia ya pili, bia ya tatu.
Baby nirudishie message, baba anaumwa, mchango laki. Ikija message chozi ile, wewe utakubali mkeo aliye baa?
Na tena kashakupa ofa ya bia.
Kishakupa ofa bia. Baby vipi, anakurushia simu. Kasema baba anaumwa, mchango laki, ushakunywa bia zake, utoi hata laki wewe.
Unatoa hata 50.
Wanachuna sasa hivi. Sasa mchuno wa pili, huyo mwanamke ndo anakupeleka kwake sasa. Kama bibi na kwangu, wewe unajua kwake sawa. Wewe ukifika tu, aya wewe leo zamu yangu ya umeme. Ile 10,000 ya guest unampa yeye. Aenda kuwasha kwenye mita. Mkiingia ndani tu, baby joto kweli fundi, feni yangu mbovu ipo kwa fundi, nadai 30,000. Ukitoa tu anaenda kuchukua kwake anaita ndani. Ana 40.
Wana staili mpya sasa hivi.
Anakuchuna taratibu. Yaani mdogo mdogo mpaka unatulia.
Taratibu. Ndio.
Unaona? Mechi ikianza tu chenga ya kwanza ya pili kadhaa, sina hata mudi. Sijui tufanye kesho.
Kwa nini?
Sijisikii nadaiwa mwenzio vikoba, marejesho sina hata mshingapo 20,000. Ukitoa tu, hapo tena kazi ipo. Yaani ukitoa tu hapo bosi wewe, kila kitu kina ushapigwa ngapi hapo? 60 imeondoka hapo. Si umechunwa hapo kidume umeisha kiulai.
Au shachuno.
Au ushachunwa vibaya, yani umechunwa mpaka basi yani. Alafu wewe kwani timu gani?
Ulaya au hapa Tanzania?
Hapa Bongo.
Hapa Bongo. Mimi na timu nyingine ya kufagilia kama nilio.
Nini?
Mnyama. Mimi mnyama.
Wewe Simba.
Mimi mnyama.
Unaonekana. Sasa
Mimi ukini, yani damu yangu yenyewe nyekundu.
unaonekana lakini una timu baba.
Timu huna hata moja.
Timu ninayo.
Ah, una timu pale.
Timu ninayo.
Sasa kwa mchezaji gani?
Timu ninayo.
Kwa msemaji yupi?
Yule yule.
Yule mwenye macho kaka kapoteza ng'ombe.
Mwana Simba.
Oh. Bwana wetu huko tusiende sana huko. Bwana sasa wazee wa sasa hivi wahenga wanakwambiaje? Upala bila hela kovu. Unaona? Alafu kipengele zamani mtu wa profesa mawazo
Mtu akiwa na kipara sasa hivi anakesha muda wote anakula hapa.
yani anawaza tu nifikirie maisha ana ndugu ya maisha wewe acha rafiki
Anawaza familia yake, familia ya mkewe, ndugu, rafiki. Maisha haya wabongo tukichekana hatutoki.
Si kazi tofauti, matumizi sawa, kwa sababu wewe unafanya kama midoli tukiulamba tu
Maana sasa hivi hapa watu wana kama makatuni. Tukiulamba wanaofa tu.
wanaagiza vinywaji
Utamsikia tu.
Utasikia tunakunywa enkeni, mna kazi wapi?
Nakunywa enkeni, ulizeni na kazi wapi? Mbona vidume hapa sasa hivi tunadhalilika?
Umeona tunapata shida. Wewe mtu yupo kaa ubawa mume wa mtu nyumbani, mume mtaani katuni. Haya maisha haya wanawe acha tu.
Alafu tuheshimiane.
Isi hasa bahati mbaya akakuona mwanao sana kukana hapa. Mama nibadilishe baba yule sio. Baba julikani golikipa au beki.
Tuheshimiane.
Na kwani sisi cha kuheshimu ndugu yangu? Tumeheshimiana, maisha yanaenda hapa. Kwani shida nini? Ila sema sasa kuna staili tatu. Sasa mwana mimi sichuni, staili ya kwanza mimi sichuni, mwanamke anichuni.
Kwa nini akuchuni?
Mwanamke kana na ba, mimi anichuni wewe.
Nipe staili ya kwanza.
Mwanamke akiagiza, yani mimi nikiwa na dedemu akiagiza bia na mimi naagiza bia. Tunaenda sawa sawa hapo.
Ya kwanza hiyo.
Ya kwanza hiyo.
Ya pili?
Analipa mimi hapo. Sasa nimechunwa hiyo. Sijachunwa hiyo.
Yaani akiagiza na wewe unaagiza.
Naagiza, sinakunywa bia wote, fikiri kama wale mablazameni. Demu anaagiza bia mwenyewe unakunywa maji. Nataka ujinga huo.
Na mabdazameni mimi hapo News kitu kimoja.
Ndio.
Ukimuuliza unakaa wapi?
Kwa baba.
Unalala wapi?
Sebleni.
We kochi.
We kochi. Demu akiagiza bia nayo naagiza bia, mnaenda sambamba.
Alafu ndugu yangu
Akiagiza chips na unapiga chips, mnaenda sambamba.
nikwambie kitu. Mimi bwana, mimi ice sipandi tena. Mimi nimegoma kupanda ice.
Akonda upande
Makonda wa ice viswahili vyao vichafu.
Tena tabia zao mbaya.
Hawaangalii hata umri.
Wanakurupuka wale.
Wewe utamsikia tu nyanyueni miguu tuweke mzigo.
Kama haya.
Wapi?
Mizee mizima yenyewe miguu ingize mzigo ziasi. Makonda hizi mna shida gani?
Kweli?
Alafu hawaishii hapo. Gari imejaa tayari. Kichwa anatoa nje, makalio anaacha ndani.
Bwana
Alafu anachafua hali ya hewa 9.
mnatafutana wa ndani.
Mtasikia mnaenda wandani hawaendi. Makonda hizo na matatizo.
Viswahili vyao vibaya sana.
Yaani wao wana shida wale.
Hawana hata viswahili yani.
Makonda waisi unajua wapo kama bodaboda.
Bodaboda. Bodaboda nao wana matatizo sana.
Na kazi ngumu. Hivi nikuulize swali. Yule kama dereva bodaboda kavaa soda kitambaa.
Lini?
Watu wanavaa jinzi, wanajiami.
Tatizo viti.
Usafiri wao umekaa vibaya ule.
Viti vifupi.
Alafu unampakia mtu muamini.
Bwana.
Mtu ajulikani alikotokea wapi, unamweka nyuma, unakaa mbele. Alafu bodi hakuna.
Yaani bodaboda ukiona unaendesha bodaboda, uli mpaka ukaliwe nyuma.
Shughuli ngumu ile. So mkute Masai kavaa msuli. Bwana. Hii ya bodaboda tunamaliza wiki ijayo.
Hii ya bodaboda au sio?
Bodaboda. Tuwe tumewapa kionjo. Bodaboda wako vipi?
Jamani, yote tisa. Afya Comedy ndio habari ya mjini.
Habari ya mjini. Ndio.
Afya Comedy ndio watufanya sisi tunapendeza, wanatufanya sisi tunalala sehemu nzuri.
Tunaenjoy yani. Tunang'aa.
Sasa hivi tu yani hata magonjwa unajua sasa hivi mimi mwenzio amenipitia mbali kidogo.
Hamna.
Sasa hivi niko vizuri.
Unaonekana usoni. Utang'aa.
Sasa hivi mwanzo mimi unajua push up 5 nilikuwa siwezi.
Uwezi.
Sasa hivi napiga hadi push up 50.
Awe uko vizuri. Afya kwa jamani, okay jamani. Tusiongee sana, wanasema mkiongea sana unakuwa na gubu. Sisi hatutaki magubu, tunataka mcheke muenjoy.
Ndio.
Atakuja Kitenge kufunga show hapa ili tuonane wiki ijayo.
Na niwaambie ndugu yangu jamani, la ya kuoa oa mwanamke mweupe.
We, ukimwacha mwanamke mweupe, ukimwacha anaondoka mweusi, tatizo.
Ukitaka kuoa oa mwanamke mweupe. Hata ukimwacha anaondoka na upe wake. Mweusi huwezi kumwacha. Ukiingia ndani tukiona gunia la mkaa unatoa simu. Baby rudi nimekumisi, kumbe gunia la mkaa.
Baby rudi, nimekumisi kweli. Rangi zinafanana. Bwana, wiki ijayo.
Natumaini umefurahia kipindi chako na kupata elimu ya afya. Kwa maoni na ushauri, tuma kupitia namba ambazo ziko chini ya televisheni yako. Asante TVE, asante Boss Majizo. Kwa heri, tukutane wiki ijayo.
Usikose kuangalia kipindi cha Afya Comedy kitakachokuburudisha na kukuelimisha kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya kupitia ucheshi na vichekesho. Ni hapa hapa TVE Tanzania. Afya Comedy, elimu na burudani. Kucheka ni afya.